Mara baada ya wimbo wa Nay wa Mitego ambao unafahamika kwa jina la Nitasema kuachiwa, haya ndiyo ambayo yametokea sasa. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na channel yetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama kengele na utaturn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Nay wa Mitego, mwimbaji au mfanya hip hop ambaye anaondoka kwa aina hiyo ya muziki, yani aina ya hip hop, ameachia wimbo wa Nitasema. Imekuwa ikifahamika Nay wa Mitego amekuwa akizungumza matatizo ambayo yakitokea kwenye jamii pasipo kupepesa macho, yani mambo yote ambayo yanakuwa yanafanyika yeye amekuwa akiyaweka katika kipaza au katika mistari yake ya nyimbo ambazo amekuwa akizimba. Sasa kuna huu wimbo ambao umewachiwa hivi sasa unakwenda kwa jina la Nitasema. Wimbo huu ameuachia Nay wa Mitego. Mara baada ya kuachia wimbo huu, kuna hiki ambacho kinaendelea hivi sasa au sitofahamu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, na ndio ikatufanya sisi tuwashe mic na kwenda hewani. Bwana, itakumbuka kuwa kabla ya Nay wa Mitego, Roma Mkatoliki aliwahi kuwa anafanya nyimbo za harakati ambazo amekuwa akizifanya Nay wa Mitego. Roma Mkatoliki alizifanya nyimbo hizo, lakini pia akapata matatizo mbalimbali ambao wengi walihusisha matatizo ambayo aliyapata yalitokana na uimbaji wake au staili yake ya uimbaji ambayo ilikuwa ni kuisemea pale serikali inapokuwa inafanya vitu ambavyo vinakuwa tofauti na jamii. Kwa hiyo wengi wakatafsiri kwamba kutekwa kwa Roma Mkatoliki kulitokana na uimbaji wake. Lakini japo Roma hajawahi kuweka wazi au kusema wazi kwamba nini ambacho kilisababishwa na nini makubaliano ya yeye kutekwa na baada ya watekaji kumwachia. Sasa kikubwa ambacho Roma aliamua kukifanya au nini ambacho aliamua kukifanya, aliamua kukifanya kuondoka nchini na kuendekea nchini Marekani ambako amekuwa akiendeleza kazi zake pamoja na sanaa ya muziki, japokuwa sasa hivi hayupo sana kwenye nyimbo zake za harakati kama yeye alivyokuwa anazipenda kuziita. Sasa mtu pekee ambaye amebaki ni Nay wa Mitego. Sasa Nay wa Mitego bwana ameachia wimbo huo huku jamii wakimwona kama Nay wa Mitego ni shujaa pekee ambaye hana kupepesa macho wala kumwogopa yoyote pale anapokuwa anasemea haki, japo kwa kutumia tu kauli nzuri pasipo kutumia lugha mbaya. Kwa hiyo Nay wa Mitego yeye mwenyewe amekuwa akihojiwa, anasema kwamba yeye anajiona yupo sahihi kama hatumii lugha mbaya na yupo tayari kwa chochote kitakachomkuta. Sasa ukiachilia mbali hilo, mpaka Roma Mkatoliki mwenyewe ame appreciate kitendo cha Nay wa Mitego kuachia wimbo huo wa Nitasema, kwa kuwa wimbo huo bwana una mashairi mazito ambayo kwa hali ya kawaida unaweza ukahisi mtu aliyeimba anaogopa, anaweza akawa mwoga au anaweza akawa ni wa namna gani. Sasa Roma Mkatoliki bwana akiwa nchini Marekani amempongeza sana Nay wa Mitego huku akisema kwamba hii ni harakati pekee ambayo imebakia na ndiye tumchangie, na ameanzisha harambee na au kampeni ya kumchangia Nay wa Mitego. Kwa hiyo nawe kama unataka kumchangia Nay wa Mitego unaweza ukapita katika peji ya Roma Mkatoliki ukaona ni kwa namna gani unaweza ukamchangia Nay wa Mitego. Sasa kubwa ambalo limenifanya nikawasha mic ni kwamba baada ya wimbo huo tu kuachia, umefika trending namba 1. Yaani mpaka ninavyoongea na wewe bado umeshikilia trending namba 1 kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia huko Spotify na Skyfi umeshikilia nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hivyo ameendelea kujiongezea maokoto, japokuwa Nay wa Mitego amekuwa siku za hivi karibuni akiwa katika misuguano ya hapa na pale na BASATA, kwa sababu BASATA ndiyo sehemu inayolea wasanii na kuwafanya wasiwe na maadili. Japokuwa Nay wa Mitego amekuwa akiongea vitu vizuri, lakini pia amekuwa akitumia lugha ambazo sio nzuri, ambazo zinachefua kwa watu. Binafsi Nay wa Mitego simkubali kwa kuwa anakuwa anaongea vitu ambavyo pengine havina uhalisia, lakini anapata nguvu katika jamii. Sasa mimi kama simkubali Nay wa Mitego, na wewe unalionaje hilo? Wewe unaweza, sikulazimishi kumkubali au kuto kumkubali, lakini wewe unaweza kwa drop comment hapo chini ukasema wewe unalionaje swala wimbo huo wa Nitasema. Wimbo huo kwangu mimi nimeona sio mzuri, ni wimbo wa kiwaki, ni wimbo usio na mashairi mazuri. Kwa hiyo wewe kama wewe mfuatiliaji wangu unaweza uka comment hapo, lakini kubwa zaidi nikukumbushe usubscribe kabisa. Ukisha subscribe utakuwa ni mwanafamilia wa channel hii, kwa kuwa hii ni sehemu sahihi ya kujipatia fursa ya au mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea kijamii, yanaendelea katika jamii. Wewe kama mjanja wa town huwezi ukajiita mjanja na haujajiunga na channel hii ya Njingi TV, kwa kuwa Njingi TV ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na makala mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kwenye Jamii yetu. Sasa kwa sasa ninasema ninaweka maiki pembeni na kuachia wewe, ni zamu yako sasa kuja kukomenti hapo chini kwa kile ambacho nimekuambia na kukusanua kupitia hapa kuhusu Nay wa Mitego na Roma Mkatoliki.